Katika kitabu cha Hekima, katika somo lililosomwa leo, mwenye haki hata kama amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Huyo alionekana kama amependeza Mungu, akapendwa naye na akamchukua. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Anataka kutuonyesha kwamba maisha sio miaka, lakini miaka unayokuwa nayo, miaka unayojaliwa na Mungu, ukiishi kwa ukamilifu unakamilika. Na Bwana akiona kwamba umeiva, anachukua tunda lake. Kwa sababu Mungu alituweka humu duniani sio kwamba tudumu milele, bali kama njia ya kuelekea kwake mbinguni. Na wakati ukifika na akaona kwamba tumeiva, anachuma tunda lake na analipeleka. Kifo cha Frater Edson kimetushtua sote. Ndio sababu naona leo sio kawaida, licha ya watu na mapadre, watawa, askofu kutoka Kayanga, naona maaskofu, mapadre, watawa, walei kutoka Bukoba, Rulenge, Ngara, Mwanza, Dar es Salaam na sehemu nyingine zote kuja kumwaga huyu kijana wetu ambaye alikuwa bado kijana, alikuwa hajatimiza miaka 30, alikuwa anaitimiza mwezi wa Julai. Sasa tuko mwezi wa 4, hivyo ni miaka ya 30 kasoro. Lakini Bwana akaona kwamba ndio wakati wake, na kimetuchutua na tumekuja sote hapa sio tu kwa sababu ya ujana wake, lakini kwa sababu ya utauwa wake, wema wake na upendo wake. Mimi nimefika hapa saa 3:15 ili nianze kuona mazingira, licha ya kwamba nimejua mengi juu yake. Nikakutana na watu na wauliza, vipi, unamwonaje, unaonaje? Kila uliyemuuliza, awe frateri, awe mwanakwaya, awe mlei, awe sister, wote neno ni lile lile. Alikuwa mtu mwema na alikuwa mtu mwenye upendo. Hivyo kila aliyemfariki na kila aliyesikia habari yake anamuona kwamba huyu ni kweli alikuwa ni padre ambaye tulimtarajia. Alikuwa ni padre ambaye tulimtarajia. Kwanza ya yote, yeye aliupenda upadre. Tangu mwaka 2005 alipoingia seminarini pale Katoke, amekuwa akipigania na akiazimia ili awe padre. Toka hapa akaenda Ntungamo, toka Ntungamo akaenda Segerea. Pole sana wana Segerea. Lakini wakati wote alikuwa na dhamira moja ya kupata upadre. Na alipojua kwamba ana saratani, kitu kimoja kilichomsikitisha ni kwamba nafariki bila kuwa padre. Lakini Mungu ametaka ampe upadre wa milele kule mbinguni, na ndiyo sababu amempeleka. Yeye alikuwa mtiifu, mpole na mnyenyekevu. Haya siyo maneno yangu, haya ni maneno niliyoambiwa na Baba Askofu Almachius Rweyongeza akimlilia kijana wake. Katika maneno mengi aliyoniambia, akachagua haya matatu tu: mtiifu, mpole na mnyenyekevu, mwenye upendo na kujifunza. Pili, Mungu alimjalia vipaji ambavyo alikuwa tayari kuvitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Alitumia vipaji vyake ambavyo viliendana na upendo. Unaweza kuwa na vipaji vikawa kero, ukawa na vipaji vikawa shutuma, ukawa na vipaji vikawa udhi watu. Yeye alikuwa na vipaji, na vipaji vyote alivitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na wote niliowauliza, hasa wanakwaya pale, walitambua kile kipaji chake cha muziki ambacho alikitumia bila kujiachia.
Wanaambia amekwenda maparokia kadhaa hapa Kayanga akifundisha katika masikukuu, matayarisho ya mahafla, maupadilisho, akitayarisha watu ili waweze kumtukuza Mungu katika ibada na liturujia ziweze kuadhimishwa vizuri. Hongera sana Edson kwa kazi kubwa, kwa alama ambayo umeiacha kati yetu, kwa alama ambayo umeiacha kati yetu. Amefundisha kupiga kinanda, amepiga na akafundisha sio tu katika sehemu mbalimbali, hata na mafrateli kutoka kule ambao wataenea katika Tanzania nzima. Lakini ni vipaji alivyokuwa navyo na vipaji ambavyo alivitumia, ni vipaji ambavyo alivitumia ili aweze kueneza ufalme wa Mungu. Mungu amenipa na yeye alitoa bila mtima nyongo, bila kutaka yeye ndiye ajue wengine wasijue. Alifurahi kuona watu wanaimba vizuri, watu wanamtukuza Mungu, watu wanajua namna ya kumtukuza Mungu. Na hii ndiyo anayotuachia, na hiyo ndiyo tunajifunza kwake, na hiyo ni huduma ambayo tutaikosa, kwa sababu alikuwa, wote wanasema alikuwa na upendo na alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu wa watu. Naona mapadri hapa kutoka Bukoba, hakuna aliyekuja kualika, walikuwa wakijua tu wanakuja wanalia, hata wale ambao hawakuweza kufika, kwa sababu alikuwa mtu wa watu. Asemavyo mwandishi wa kitabu cha Hekima ya Sulemani, kwa kuwa Mungu amemjaribu na kuona kwamba nastahili kama dhahabu katika nuru, alimjaribu na akamkubali mithili ya kafara. Edson ameugua, ameumia, ameteseka, na hasa ghafla amegundulika kuwa na saratani ya mapafu ambayo iliathiri vile vile tumbo. Hivyo kwa kipindi hiki hakuweza kula, ilikuwa ni shida. Hakuweza kulala usingizi. Mmoja akaniambia kwamba hata alishindwa kulala na kaa kwenye kiti usiku kucha, na anaegemea tu pale kwenye kiti kwa sababu hakuweza kutia ubavu kwenye kitanda. Alikuwa na maumivu mengi, alikuwa na maumivu mengi. Sio yeye wa kwanza kuwa na maumivu, watu wamekuwa na maumivu. Lakini kitu kikubwa ambacho wote walikuwa wanasema ni kwamba kila aliyekuwa karibu naye aliona ustahimilivu wa ajabu na upendo na uvumilivu katika maumivu hayo yote. Alikubali hali yake, hata walimwambia kutoka Dar es Salaam kurudi Bukoba, unajua hawezi kutoka Muhimbili ukaja Bukoba kwa matibabu, lakini aliipokea na akaja na akakaa na watu akikubali, akinywa dawa, hata ni walioita dawa ya askofu. Baba Askofu, nakushukuru sana Baba Almachi kwa huduma na upendo uliomwonyesha wewe pamoja na mafrateli, watawa na waamini na mapadre wote. Upendo mliomuonyesha ulimpa nguvu katika dakika zake za mwisho. Wanyambo tunasema kukwata ebishwi n'ebinyurura. Baba Askofu Almachi ukakwata ebishwi n'ebinyurura mpaka hata na dawa hizi za mitishamba ukaleta, ukijaribu kumnusuru. Hongera baba na asante sana. Alikuwa mgonjwa mzuri ambaye tunajifunza kwake kuugua vizuri kiasi kwamba wale wanaokuhudumia wanafurahi katika maumivu, wanateseka, lakini wanapenda kuwa karibu nao. Mwingine unaweza ukaugua kweli, ukaugua, lakini watu wakajiuliza mara mbili kabla hajakuja kukusalimu, kwa sababu atakukuta huko mkali, atakukuta huko mchungu, atakukuta utadhania yeye ndiye ameleta ugonjwa. Tumejifunza sote. Mimi siwaombei muwe na maumivu hayo, na mimi wala sijiombei hivyo, lakini ikitokea tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hiyo neema ya kukubali, kuvumilia na kuyatoa yale mateso kwa Mungu. Amedhihirisha maneno ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi ambayo Paulo aliandika akiwa njiani kuelekea Roma kama mfungwa, akawaandikia watu wa Roma katika Roma 8:18-19. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Na kwa imani hiyo Edson alivumilia mateso yote, na tunamwomba Mwenyezi Mungu mwenye rehema ayaone mateso yake kama malipizi yake na amfikishe haraka huko mbinguni. Mungu amependa akaunganisha kifo chake na juma takatifu la kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili sote tuliopata habari hiyo ya kifo chake katika wiki nzima tangia Jumatano, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, siku ya msalaba na Jumamosi, tumeunganisha sala zetu kwa ajili yake, kwa sababu alipenda aondoke katika kipindi hicho muhimu tunapokumbuka kifo cha Kristo, na yeye aunganishwe na kifo cha Kristo. Hiyo ni bahati iliyoje, kuunganishwa na Kristo msulubiwa. Na sasa tunauweka mwili wake mahali pa mwisho katika oktava ya Pasaka, tukiwa tumevaa mavazi meupe ya Kristo mfufuka. Tukiwa tumevaa mavazi meupe ya Kristo mfufuka. Inanikumbusha maneno ya Ufunuo kwamba wamevaa mavazi meupe wakimtazama mwana-kondoo wa Mungu. Na yeye tunaashiria avae mavazi hayo meupe akimtazama na kumtukuza mwana-kondoo wa Mungu. Kwa heri kijana wetu shupavu Edson. Kwa heri uliyeishi maisha yako upeo katika muda mfupi. Kwa heri uliyepambana na maumivu na kifo wakati tukikumbuka kifo cha Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa heri Edson, Bwana amekutunuku sakramenti ya mwisho ya mpako wa wagonjwa, na hapo ukakata roho katika Bwana. Heri mpendwa wetu Frater Edson Tumaini. Sote tunatumaini katika ufufuko katika Bwana. Pole sana Baba Askofu Almachius Rweyongeza. Pole sana Bwana Kayanga ambao mmeondokewa na kijana wenu. Pole sana wana Kayanga, watawa, mapadre, waamini na watu wote wenye mapenzi mema. Pole sana ndugu zake. Kwa namna ya pekee nimekutana na kikundi waliokuwa wanatoka Isingiro. Mungu awape faraja ya kuona kwamba kijana wenu ametoka kwa heshima na ametoka vizuri kwenda kwa Baba. Lakini katika majonzi haya tupate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa hii zawadi. Tusingekuwa hapa, tusingekuwa na hii zawadi ambayo Bwana amependa kuichuma ua lake, bado lina shamiri, bado linapendeza. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe. Tuendelee kumwombea mpendwa wetu Edson Tumaini ili Mwenyezi Mungu na mwenye huruma ampokee katika makao yake ya milele. Kama kuna chochote, kwa sala zetu, kwa kujitoa kwetu, amhurumie na amsamehe. Tuwaombee ndugu zake na jamaa wote ambao wameguswa na kifo hiki, ili Mungu awape nguvu ya kupokea kwa imani huu msiba ambao sio mdogo. Na sisi tujiombee ili saa yetu ikifika tupate muda wa kujitayarisha kwenda kumpokea Bwana. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.